Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo la Ghassani, karibu kwenye wasaa huu wa mateso ya kimya kimya, mfululizo wa tathmini pamoja na Sheikh Issa Ponda juu ya sheria ya ugaidi ya Tanzania, miongo miwili ya kuwepo kwa sheria hii na maumivu ambayo imesababisha kwa jamii na kipi ambacho kimetokezea. Sheikh Ponda, nakushukuru sana kabisa kuungana nasi leo ikiwa ni halka yetu ya tano. Karibu kwenye wasaa wako huu.
Nashukuru sana Brother Hassan kwa kuendelea kufanya maandalizi ya kipindi hiki, na naamini kwa namna moja nyingine kinaweza kuleta matunda kwa sababu watu kama hamsemi hamwezi kusikilizwa na watu hawezi kujua. Kwa hivyo ni lazima watu tuseme. Kwa hivyo nafikiri kwa haya tunayozungumza pengine huenda yakafika mahala yakafanyiwa kazi yakasikilizwa na pengine tia ikapatikana. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa maandalizi ya kipindi hivi.
Na shukran, jazakallahu khair. Na Mwenyezi Mungu namuomba kwamba azidi kupa afya na siha ili uendelee kukupatia maarifa yako, manake wewe ni ushahidi unaotembea wa hiki ambacho tunakizungumzia hapa. Sheikh Ponda, kabla hatujaanza kuendelea na ngwe yetu tuliyoianza katika halka iliyopita, yani kuangalia sheria yenyewe kabisa ugaidi, kipengele kwa kipengele na ambavyo kinafanya kazi na kipi kinamaanisha kwenye usalama wa watu na usalama na haki zao na mali zao na kadhalika, tuje katika kawaida yetu pia ya kufanya recap, kufanya yale ambayo yamejiri ndani ya kipindi hiki cha wiki moja tangu tumerekodi mara ya mwisho kipindi chetu. Je, kipi ambacho kimejiri ambacho kipo kwenye muktadha wa mazungumzo yetu haya?
Yeah, na kama tulivyo zungumza kwenye kipindi kilichopita kwamba kwa kweli baada ya vipindi hivi kufanyika watu wamekuwa wakitoa taarifa sana, na inaonyesha watu wana mambo mengi sana, lakini wameshindwa kuyafikisha kwa sababu ya kukosa njia ya kuweza kuyafikisha kwenye jamii. Kwa hivyo tunapata taarifa nyingi juu ya matukio haya, mengine ni ya muda kidogo, lakini mengine ni mapya kabisa. La kwenye wiki hii nimepokea taarifa kutoka Pemba kwa bi mkubwa mmoja, Bi Fatma. Huyu ni mtu mzima, mtu ana umri wa miaka 70. Amenipa taarifa au alitutumia taarifa ya kijana wake Shahame Hija, ambaye kwa kweli huyu mama amezungumza katika hali ya majonzi makubwa sana. Huyu kijana wake alikuwa anafanya shughuli kati ya Pemba na Dar es Salaam. Anafanya biashara, kuna kipindi anakuwa yuko Pemba na kuna kipindi anakuwa Dar es Salaam. Lakini kwa mara mwisho alipokuja Dar es Salaam alikuwa amehudhuria pia darsa Kigamboni kule. Wakati yuko darasani akaitwa, alitumiwa mjumbe, akatoka darasani akatoka nje. Alipokuwa nje pale, watu walikuwa jirani wakayaona yale mazungumzo yanaendelea pale, kwa maana kwamba watu walijitokeza pale, walimfuata, walikuwa walitambulisha kama mtu wa usalama na wakamtaka aingie kwenye gari waondoke naye. Yeye akataka, akaomba ruhusa kwamba arudi ndani ili akawage akamwage mwalimu wake na wanadarasa pia, lakini wale walikataa wakaondoka naye. Na toka tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 huyu Shahame hajaonekana kabisa. Na bi mkubwa aliponipigia simu na akatoa hiyo taarifa, kwa kweli alikuwa ni mtu ana majonzi mazito sana, maana alikuwa analia na akawa anaeleza yani ule uhusiano uliopo baina yake na mwanaye. Anasema kwamba ndo mtu pekee ambaye alikuwa anamtunza, ndo alikuwa anampatia huduma mbalimbali, na akawa analia, anabubujikwa na machozi kwa kweli. Kwa kweli ni matukio yanayotia huzuni kubwa sana. Hii ni katika tukio ambalo tumelipata katika juma hili la Shahame Hija, na mama yake ni Bi Fatma mzima miaka 70, lakini kijana wake mpaka leo hajulikani alipo, amepotea. Kwa hivyo hatujui kama yu hai au mama yake yeye, sisi pamoja na mama yake hatujui kama Shahame yuko hai au ameuawa.
Maanake ni zaidi ya mwaka mmoja unusu, maanake tangu Aprili mwaka 2023 mpaka leo Septemba 2024, karibu Oktoba tena.
Yeah. Yeah.
Wala la quwwata illa billah. Pia nakumbuka katika mazungumzo yetu jana uliniambia kuhusu taarifa mbili kutoka Zanzibar, moja ya askari wa kikosi cha SMZ ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha akiwa kambini, na baada ya miezi kadhaa Maiti yake imepatikana ikiwa imeshaharibika haribika na wazee wake ambao wamekataa kuchukua maiti wakisema kwamba wanataka maelezo kwanza ya mwanao, mtoto wao alifariki au alipoteza maisha. Na pia maiti nyingine ya kijana yule ambaye uliniambia alikuwa akifanya kazi TRA Pemba, baadaye akahamishiwa Unguja, na akaja akachukuliwa na askari akiambiwa anahofiwa, yani anashukiwa kwa tukio la ubakaji, kwa sababu hakika kwa mujibu wa maelezo ya mama yake mzazi ni kwamba, kwa mujibu audio ambazo mtumia, ni kwamba si yeye kwa hakika, isipokuwa huyo ambaye mtuhumiwa alikuwa jina kama lake yanafanana, lakini si yeye. Lakini wakamchukua wakasema kwamba wanampeleka kwa waziri fulani, wakamtaja jina yule waziri wa serikali ya SMZ, wakaenda wakamtesa na asubuhi maiti yake ikapatikana. Kwa hivyo naam, mateso ya kimya kimya, mateso ya kimya kimya.
Ya, kama nilivyokueleza jana, ndo hali halisi hiyo.
Naam.
Unguja hali tunaiona ndo hiyo, na huku bara pia tunaona hali inayoendelea.
Oh, la hawla wala quwwata illa billah. Haya, twende mbele Sheikh Ponda, twende katika kuzungumzia tuliokusudia kuyazungumzia leo, kwa maana kuendelea kwenye nguo yetu ya wiki iliyopita kuziangalia sheria na mahususi kabisa tuingie katika eneo la usalama wa raia na usalama wa mali zao. Vipi sheria hii inazungumzia mambo haya mawili mahususi kabisa?
Yeah. Kwanza niseme kwamba yani hapa nchini kwetu toka ukoloni na hata baada ya kupata uhuru, sheria ambazo zinazungumzia usalama wa raia zipo na zikifanya kazi, na sheria zinazozungumzia vile vile zinazolinda mali ya raia pia sheria hizo zipo na zimekuwa zikitumika muda mrefu sana. Kwa hivyo sheria hii ambayo ya ugaidi ambayo pia inazungumzia usalama wa raia na inazungumzia masuala ya mali za raia, sheria hii ambayo imekuja mwaka 2002 nayo pia imekuja kushughulikia maeneo hayo. Sasa sio kwamba kulikuwa hakuna sheria, sheria ilikuwepo, lakini hii sheria pia imekuja. Sasa baada ya kuja sheria hii, kitu kikubwa ni kuangalia kwamba sheria hii ilikuja kwa mantiki gani hasa, nini kilichokusudiwa mpaka ikaletwa sheria hii wakati sheria zinazoshughulikia maeneo hayo zilikuwepo. Tofauti kubwa ambayo sasa imedhihirika moja kwa moja ni kwamba sheria hii ya ugaidi ilipokuja, yani imekuja kuondoa haki za msingi sana katika swala la usalama wa raia, na imekuja kuondoa vile haki za msingi katika swala la usalama wa mali za raia. Yani ndio tofauti ya zile sheria zilizokuwepo kabla ya kuletwa sheria hii na baada ya kuja sheria hii. Na imekuja kwenye swala la usalama wa raia, imekuja kujenga mazingira ya wepesi zaidi kwa watawala kuweza kuwadhulumu wananchi kwa kiwango ambacho cha kuhatarisha usalama wao wa maisha. Lakini pia kwenye usalama wa mali zao imekuja kujenga mazingira ya kuhalalisha, yani viongozi waliopo madarakani kuweza kuwadhibiti au kudhibiti mali za wananchi au kuweza kuchukua kabisa mali za wananchi kama tutakavyoona huko mbele. Kimsingi nilikuwa naonyesha kwamba sheria za kwenye maeneo hayo mawili zilikuwepo. Hii iliyokuja tofauti yake na zile zilizokuwepo ni hiyo. Lakini nianze kwa kusema hivi kwamba ukisoma sheria yote kwa ujumla wake unapata misingi mitatu mikubwa ndani ya sheria. Msingi wa kwanza ni dhana, na msingi wa pili ni wasiwasi au kushuku, na msingi wa tatu ni mwelekeo. Hii ndio misingi mikubwa ambayo unaiona kwenye ile sheria, misingi ambayo inatumika kufanya maamuzi makubwa, ikiwa ni pamoja na kwenye maeneo yanayohusu maisha ya wananchi pamoja na mali zao vile vile. Lakini misingi mikubwa unaiangalia ni mitatu. Ni ya kwanza ni dhana, ya pili kushuku, na ya tatu mwelekeo. Sasa
Labda kidogo Sheikh Issa Ponda, kabla hujakwenda mbele, mtu angeweza kusema kwamba kwani dhana na shaka, kushuku, si ndio msingi wa kazi ya ulinzi wa usalama wa raia na mali zao? Maanake polisi anafunzwa kushuku, anafunzwa kudhani, anafunzwa kunusa, anafunzwa kuwa na pua ndefu ya kunusa viashiria vya uhalifu, viashiria vya kuwepo kwa ukosefu wa usalama na vitu kama hivyo. Hasa kwa nini unadhani kwamba Jambo hili ni kosa la sheria hii kulia kwamba ndio msingi wake, dhana na kushuku.
Kama unavyosema kwamba kudhani na kushuku ni utaratibu ambao ndio anaanza nao polisi. Hiyo ni hakika kabisa, wala haina tatizo. Tatizo ni kwamba ni kuondolewa kanuni zinazodhibiti ukiukwaji wa haki katika hiyo dhana ya polisi. Yaani kwenye sheria zile kanuni zinazodhibiti zimeondolewa, ndo upya wa sheria hii. Dhana sio tatizo, lakini imeletwa dhana alafu zile kanuni ambazo zina
Niongoza dhana.
control zimeondolewa. Na nitatoa mfano.
Naam.
Kwa mfano katika sheria, katika hiyo dhana ukiangalia kifungu cha sura ya 19 sehemu ya 5 kifungu cha 29 sehemu kifungu kidogo cha pili, hiki kinasema kwamba endapo polisi atamdhani mtu kwamba ni gaidi, basi anatakiwa anaruhusiwa kumkamata yule mtu bila ya kuwa na hati ya kukamatia. Sasa hapa kilichoondolewa ni hicho hati ya kumkamata raia ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ina sifa mbili.
Hati.
Hati ya kukamata raia kwanza ni utambulisho unaothibitisha kwamba huyu ni askari, huyu ni askari wa usalama. Lakini pili inakuwa ni dhamana kwa namna moja nyingine, yani huyu mtu aliyokamatwa yuko katika dhamana ya jeshi la polisi.
Naam. Yupo mikono salama nchi ya polisi.
Haya ni
Yuko maana yupo mikononi mwa chombo cha usalama.
mambo chombo cha usalama. Ukiondoa haya mambo mawili unaleta ukamataji ambao haueleweki. Na ndio maana unasikia sasa hivi Tanzania kuna unasikia mtu katekwa na watu wasioeleweka. Maana ile wasiojulikana.
Wasiojulikana.
Maana ile kanuni ambayo ingeweza kuwafanya wajulikane imeondolewa. Na tumeshuhudia baada ya kuletwa sheria hii, tumeshuhudia kwamba wimbi la watu kuchukuliwa alafu ikawa haijulikani wamechukuliwa na nani ni kubwa mno. Nakumbuka hapa mwaka 2017 kitu kama hivi, nafikiri kwa tarehe 6 mwezi wangapi, nakumbuka kitu kama hicho. Pale jaribu pale tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2017 walikwenda watu ambao walionekana ni askari msikitini, katika msikiti wa Al-Huda, na walipoingia ndani walikuta viongozi
Kusudia jaribu ya mkoa wa Pwani au jaribu ya wapi?
jaribu wa mkoa wa Pwani. Walikwenda katika msikiti, kuna msikiti unaitwa Al-Huda, waliingia ndani, walikuwa askari wengi, walikuwa na gari tatu na wamejaa. Walipofika pale ndani wakakuta viongozi wa msikiti, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, wamekaa shura, wanajadili mambo ya maendeleo ya msikiti. Wakatoa amri kwamba wale watu watoke ili waondoke nao, watu wanane. Walipotoa ile amri, wale watu wakatoka. Walikuwa wanatoka, baadhi ya waumini wakahoji kwamba nyinyi kina nani? Mnawapeleka wapi hao watu? Mbona hatuwajui? Hawakujibiwa kitu isipokuwa na wenyewe wakakamatwa. Watu wawili katika wale wakakamatwa na hao nane wakaingizwa kwenye gari wakaondoka nao. Hao watu jumla 10.
Jumla 10.
Hao watu mpaka leo hajulikani walipo.
Tangu 2017 Juni,
Sasa 2017 ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 6 2017. Kwa hivyo unaweza kuona tatizo lile la kutokufahamika kwamba huyu anayemkamata mtu ni nani. Tatizo kuondoa ile kanuni ambayo inalazimisha kwamba mtu
ile hati.
ile hati ile pale.
Ile hati ya kukamatwa mtu.
Ile hati ya kukamatwa mtu. Kwa hivyo unakuja ukuta kwamba tatizo lilikuwa ni kubwa zaidi kwa namna kama hiyo.
Asante.
Sasa
Twende mbele.
tukiendelea mbele, hiyo ni haki ya msingi ambayo imeondolewa pale. Lakini haki nyingine ya msingi ambayo inakuja kuondolewa pale ni kwamba ukimshuku mtu kwa mujibu wa kanuni za kimahakama ni kwamba ukimshuku mtu kinachofuatia ni upelelezi. Kwa hivyo tunaona pale kushuku sio tatizo, lakini kinachofuatia ni upelelezi. Sasa hii yani inaondoa hiyo kanuni ya upelelezi. Kwanza kinachofuatia ni upelelezi, ukishapeleleza alafu matokeo ya ule upelelezaji ndiyo ambayo yanapelekea sasa askari afikie maamuzi kwamba mtu huyu ni gaidi, mtu huyu ni mhalifu, mtu huyu sio mhalifu. Sasa hii kanuni inaondoa kwa maana kwamba yani hakutakuwa na upelelezi, na hilo ni tatizo kubwa linaloendelea hapa nchini kwetu sasa hivi. Watu wanakamatwa, hakuna upelelezi, yani mtu anakamatwa kwanza kwa sababu ameshukiwa tu kama ni gaidi, anakamatwa na mateso yamekuwa ni makubwa sana.
Kwa hiyo utaona kwamba kwa kiwango gani ile usalama wa raia, sheria hii ilivyokuja kuondoa haki za msingi katika usalama wa raia. Lakini
Nikuulize kitu kidogo hapo Sheikh Ponda, kabla hujaendelea mbele. Umetaja kwamba vitu viwili vimeondoshwa na sheria hii. Moja ni hati ya kukamatwa ambao umesema kwamba imeondosha vitu viwili muhimu sana, na pili ni upelelezi wa kesi yenyewe. Mara nyingi nimekuwa nikisikia tunapofuatilia kesi hizi zikija mahakamani, polisi ikiambia mahakama kwamba tunaomba warejeshe watuhumiwa korokoroni, kwa maana ya mahabusu, wakati tukiendelea na upelelezi wa kesi yetu. Sasa unakusudia kusema kwamba sheria hii ya ugaidi inampa haki polisi kumkamata mtu kabla ya kufanya upelelezi, na upelelezi aufanye baada ya kwamba tayari ashamkamata, au hana haja ya upelelezi kamwe baada ya hapo?
Yani anaweza akafanya upelelezi baada ya kumkamata, lakini ni pale ambapo atakapokuwa upelelezi ule utakuwa una maana pale ambapo anataka kumpeleka mahakamani. Lakini kama hataki kumpeleka mahakamani, ina maana tayari anaweza akafanya chochote kinaweza kufanyika, kwa sababu kwanza haijulikani amechukuliwa na nani, na kwa sababu hakuna swala la upelelezi, ina maana kwamba swala zima la kufahamika litakuwa ni jambo ambalo halieleweki.
Anaweza kumwacha tu. Asante, twende mbele.
Kwa hivyo utaona kwamba kuna hiyo haki ya msingi sana ambayo imeendelea pale, lakini tunakwenda kwenye kipengele kwenye dhana hiyo ya usalama wa raia. Katika usalama wa raia, kwenye swala la upelelezi, kwa mujibu wa sheria hii, ukiangalia kwenye sheria hii kwenye swala la uhai, sura ya 19 sehemu ya 5 kifungu cha 29 kifungu kidogo cha pili inasema kwamba askari anaweza kutumia nguvu wakati wa upelelezi. Yaani kwa maana kwamba wakati ule anapompeleleza mtu anaweza kutumia nguvu, kwa maana kwamba anaweza kumtesa, anaweza kufanya, isipokuwa lugha inayotumika kwamba nguvu inayotakikana. Hiyo nguvu inayotakikana haieleweki. Haieleweki nguvu inayotakikana ni nguvu gani, kiasi gani, haijaelezwa kwenye sheria. Sasa kifungu hicho kinaonyesha kwamba askari anaweza akatumia nguvu wakati wa kufanya upelelezi dhidi ya yule mtuhumiwa pale. Lakini sasa kifungu ambacho kinakuja kuweka kinakuwa tatizo zaidi ni kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 29, kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 6. Hiyo inasema kwamba endapo yule askari wakati atakapotumia nguvu dhidi ya yule mpelelezi, dhidi ya yule mtuhumiwa katika kupeleleza, ikatokea amemsababishia majeraha makubwa au amemsababishia kufa kabisa, sheria inasema kwamba hatoshtakiwa kwa kusababisha majeraha wala hatoshtakiwa kwa mauaji. Hiyo ni inakuja wazi kabisa, imemruhusu kwamba anaweza kutumia nguvu ambayo inasema kwamba nguvu inayotakikana ambayo haieleweki, lakini pia akimsababisha majeraha makubwa, yani akamvunja mguu, akamtoa jicho, akamfanyia majeraha makubwa zaidi, hatoshtakiwa kwa sababu ya majeraha. Lakini pia ikiwa atamtesa mpaka ikafika mahali yule mtu akapoteza uhai kabisa, yani yule hatoshtakiwa kwa makosa. Sasa ukiangalia
Ni kama kwamba Sheikh Ponda, samahani kidogo, ninavyokuelewa ni kwamba sheria, kifungu hiki ambacho umekisoma cha sheria hii kimeandika tayari adhabu ya kifo kwa mtuhumiwa yoyote ugaidi, kwa sababu kama polisi inaweza kumkamata mtu kwanza kule nyuma bila kujitambulisha, bila kuwa na hati, bila kupeleleza, na sasa tena sasa inaweza pia katika kupeleleza ni kumhoji, ikamtendea yote hayo, akaumia na akafa, na halafu haimbebeshi dhamana yoyote yule ambaye ameyafanya hayo.
ndio tafsiri.
Maana yake ni kwamba mara tu ikikamatwa kwa tuhuma za ugaidi, basi ni bora tu kuandikiwa na jamaa zao kwamba wewe ushakuwa maiti. Ndio mfano wake huo, sio?
Yaani ndio hivyo, maana yake ni kwamba ni kama umeshahukumiwa kabisa kufa. Lakini zaidi hapo kipengele kingine sasa.
Yep.
Yaani hapo kuna swala zito sana la kubomoa haki za msingi sana ambazo ni haki za mahakama. Kwa sababu mahakama ndio ina uwezo wa kusema kwamba mtu huyu ameuawa. Mtu huyu ameuawa, yani mtu huyu aliua ameua kwa kukusudia au kwa kutokusudia. Kwanza hakuna ruhusa ya kumuua mtu. Kwa hivyo mashauri yote, yule mtu yote akiuawa, mtu yote akiua mtu, huyo mtu ni lazima apelekwe mahakamani. Awe askari awe nani, kwa mujibu wa sheria zilizokuwepo kabla sheria ya ugaidi, lazima apelekwe mahakamani, alafu mahakama itasikiliza shauri. Yani ina maana kwamba yule aliuawa Ndugu zake watapata haki ya kumtetea ndugu yao mahakamani, na yule aliyeua pia atapata haki ya kujitetea. Baada ya shauri hilo kuzungumzwa, mahakama ndio itafika mahala itasema kwamba kwa kweli huyu aliyeua alikuwa na haki ya kumuua yule aliyeuawa, na yule aliyeuawa alikuwa na haki ya kumuua. Ni mahakama ndio inatakiwa ifikie hapo.
Mm.
Sasa hapa sheria imeshatoa hiyo hukumu, yani sheria imeingilia, imechukua maamuzi ya mahakama na hukumu yenyewe imetoa mahakama hukumu ya upande mmoja. Yani huyu marehemu amenyimwa haki, yani familia ya marehemu imenyimwa haki ya kuweza kutetea uhai wa ndugu yao pale anapouawa.
Naam. Hebu tuje katika uhalisia, Sheikh Ponda, tunazungumzia miongo miwili zaidi tangu sheria ianzishwe mpaka hivi leo. Je, tunayo mifano ya watu ambao waliingia mikononi mwa vyombo vya usalama kwa jina la ugaidi, tuhuma za ugaidi, wakatoka maiti au wakatoka vilema ndani ya kipindi cha miaka 22 hii,
Yani waliingia mikononi
ya ambao wamechukuliwa na vyombo vya usalama halafu kwa jina la ugaidi baadaye wakatoka wakiwa maiti au wakatoka wakiwa vilema, wale ambao wamekuwa wamepatikana, shida pale ambao hawakuonekana kabisa.
wako ambao wameingia mikononi mwa vyombo vya usalama alafu wakatoka maiti, na wako ambao wameingia mikononi mwa vyombo vya usalama wakatoka wakiwa walemavu kabisa, yani wamekatwa miguu na kadhalika.
Mm-hmm.
Au nafikiri kwenye kesi ya Arusha umeiona Abdalla Magimba, nafikiri mmoja katika watu kwenye kesi ya Arusha aliingia akiwa na miguu miwili, ametoka akiwa na mguu mmoja. Kwa hivyo yule hawezi kushtaki ile nani, kwa mujibu wa sheria ya ugaidi hawezi kushtaki.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ina maana yeye mguu wake umepotea na sheria inamzuia yani kuanza kudai zile haki zake za kuopea. Kabla ya sheria hii ya ugaidi kuletwa, ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Ilikuwa anaweza kwenda kufungua mashtaka mahakamani na mahakama ikasikiliza na ikatoa hukumu kwa mujibu wa zile haki za kisheria.
Ndio.
Sheria hii imekuja imeondoa hilo tatizo, imekuja kuondoa hiyo haki ya msingi iliyopo pale. Kwa hivyo sheria hii ni sheria ambayo imekuja kuondoa ule ubinadamu, imekuja kuondoa utu, na haya tunayoona yaliyotokea mengi yamesababishwa na uwepo wa sheria hii. Na haya yanayotokea yalisemwa, yani wakati mswada huu ulipopelekwa bungeni, ukirejea kauli za wabunge wamesema kabisa kwamba endapo sheria hii itatokea hapa nchini kwetu, kutakuwa kuna maisha ya kinyama, watu watauawa bila kipingamizi, tutashuhudia mambo mazito. Haya ni maneno, sio nasema mimi Ponda, haya ni maneno yamesemwa bungeni. Walisema hii sheria ikipita, kitakachotokea Tanzania kutakuwa kuna mauaji makubwa. Na kweli ukiangalia mauaji yanayotokea sasa hivi hayakuwepo kabla ya wakati ule wa sheria, kabla ya sheria kupitishwa. Sasa hivi kuna mauaji makubwa ambayo hatujawahi kuyaona, isipokuwa tumekuwa tunayaona katika mataifa mengine, kwa sababu watu wako huru kuua. Mtu anajua kabisa kama nikiua nitatumia sheria hii hapa inanikinga. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba sheria hii katika usalama wa raia ni tatizo kubwa, na ni moja katika sheria ambazo wananchi wa Tanzania tulitakiwa tusimame, iwe ni miongoni mwa sababu za kuwalazimisha watawala wafike mahala wabadilishe vifungu muhimu sana vya sheria hii, au sheria hii ifutwe kabisa hapa nchini kwetu Tanzania. Kama kuna maeneo ambayo ingekuwa ni sababu ya kuwalazimisha watawala kwamba ili tuwape ridhaa yenu ya kuendelea kuongoza nchi, si ndio? Ni lazima mfute sheria za ukandamizaji, sheria zinazoruhusu mauaji. Basi ilikuwa anatakiwa Tanzania wasimame kwa kupigia kelele sheria hii, sababu haiwezekani iwe taifa la salama ambalo taifa lina sheria inasema kabisa kwamba huyu mtu anaweza akaua alafu asishtakiwe, alafu sheria iwepo. Lakini hii nakueleza hivyo ni mfafanuzi hapa, lakini kuna sheria katika sheria hii ya ugaidi inatamka wazi kabisa, inasema kwamba endapo vifungu vya sheria hii vitagongana na sheria nyingine yoyote ile, basi sheria hiyo nyingine haitafanya kazi isipokuwa sheria hii ndio, vifungu vya sheria hii ndio vitachukuliwa. Yaani kwa maana nyingine, kwa
Maana yake imefanywa sheria hii iwe juu ya katiba.
zaidi ya katiba ni kifungu kabisa kipo na nitakisoma hapa, ni kifungu kabisa kipo, nafikiri kifungu cha nitakipekua baadaye, lakini kinasema hivyo, kinaonyesha kwamba kinasema sheria hii itakapogongana na sheria nyingine yote itasikilizwa sheria hii, na hiyo nyingine iwe yoyote ile itasikilizwa. Kwa maana nyingine ni kwamba ni hivi, ukishtakiwa kwa mujibu wa sheria ya ugaidi huwezi kupata sheria nyingine yote Tanzania ambayo inaweza kukutetea alafu ukaepuka kwenye zile tuhuma, kwa sababu sheria hii ndio itasikilizwa. Kwa hivyo unaweza kuona ni sheria imekuja kuwa ni sheria mbaya kiasi gani, iko juu ya katiba ya nchi.
Naam. Mpaka hapa Sheikh Ponda tumezungumzia upande mmoja katika pande mbili za mazungumzo yetu ya leo, na kusudi tumesema tuangalia sheria inavyosema kuhusu ulinzi wa uhai au ulinzi wa raia, usalama wa raia na mali zao. Tumezungumzia mpaka sasa kuhusu usalama wa raia. Vipi kuhusu mali, Sheikh Ponda? Sheria hii inasemaje?
Sheria hii inasema hivi, tunarudi pale katika dhana.
Naam, dhana.
Sheria inasema kifungu cha sehemu ya 5 kifungu cha 33 kifungu kidogo cha kwanza inasema kwamba mkuu wa jeshi la polisi endapo atadhani kwamba mali hii inatumika kwa ajili ya kutendea kosa, ana haki ya kuchukua ile mali. Yaani mkuu wa jeshi la polisi kama atahisi kwamba Bakhresa mali zake anazitumia kusaidia yale ambayo kwa mujibu wa sheria yanaonekana kwamba ni ugaidi, basi mkuu wa jeshi la polisi ana ruhusa ya kudhibiti zile mali zote za Bakhresa au tajiri mwingine yoyote yule. Na kama tunavyojua humu ndani, yani ugaidi maana yake unatafsiriwa katika namna nyepesi sana. Maandamano ya kuilazimisha serikali ni ugaidi, mgomo dhidi ya serikali ni ugaidi, kuilazimisha serikali ifanye jambo fulani ni ugaidi, kuizuia serikali isifanye jambo fulani ni ugaidi. Sasa endapo labda mathalan kwa mfano itaonekana Bakhresa amesaidia maandamano ambayo maandamano hayo ni ya kuishinikiza serikali kwamba watu wananchi wanataka serikali ifanye jambo kadhaa, wananchi wanapinga eneo lao kuvunjwa, alafu ile ardhi wapewe si wageni, serikali inataka kuwekeza kwenye ile eneo pale. Hayo ni maandamano au ni upinzani ambao kwa mujibu wa sheria unaitwa ugaidi. Sasa ikaonekana mtu kama Bakhresa yani amesaidia yani ule msimamo wa wananchi, mkuu wa jeshi la ambao ni ugaidi huo kwa mujibu wa sheria hii, mkuu wa jeshi la polisi anaruhusiwa kwamba anaweza kukamata ile mali ya Bakhresa yote ikawa chini ya ulinzi. Mali yote ya Bakhresa anaruhusiwa mkuu wa jeshi la polisi kuikamata ile mali. Hicho ni kifungu ambacho nilichokisoma cha 33 kifungu kidogo cha kwanza. Lakini sasa kifungu cha 33 hicho hicho kifungu kidogo cha 8 kinasema hivi, yani hataweza kushtakiwa yule mkuu wa jeshi la polisi, hataweza kushtakiwa kwa jinai au kwa madai kwa kuchukua ile mali. Yani kifungu kinasema
Kwa hivyo ni kama kule kwenye ulinzi wa usalama wa mtu, uhai wa mtu, pia ndivyo ilivyo hapa, isipokuwa hapa tu kwa nafasi hiyo mkuu wa jeshi la polisi tu peke yake, hajapewa polisi mwingine wa kawaida
mkuu wa jeshi la polisi au kamishna, hapo ametajwa au kamishna wa polisi, watu wawili, mkuu wa jeshi la polisi au kamishna wa polisi inatajwa hapa kwamba hao
au kamishna, watu wawili. Okay, au kamishna, polisi mwingine yote. Kwa hivyo hapa wamepewa haki ya kuiba, manake kwa mfano na kusema kwamba wakiamua kuingia kuichukua mali alafu isionekane tena ikipotea.
yani hiyo iko wazi kabisa, wala sio swala la kificho, yani wana uwezo wa kuchukua mali. Na kifungu kilichofuatia kidogo nilichokisoma hapa cha 30 cha tamu 33 kifungu kidogo cha 8 kinasema hatashitakiwa tena. Sio hichi sasa, sio kwamba yani hatashtakiwa kwa maana kwamba hatopelekwa mahakamani, yani sheria imezuia, yani mahakama pia hawezi kupelekwa, yani kama atadhibiti mali ataichukua.
Kwa hivyo sasa hiyo mali kaagizwa ipelekewe wapi akichukua kutoka kwa mtuhumiwa?
Kuna kifungu kingine kinachoonyesha kwamba waziri atatunga kanuni ya matumizi ya zile mali. Kwa hivyo waziri anaweza katunga kanuni mali itumike sasa, igawanywe kwenye wizara labda ya serikali. Akitunga kanuni zitagawanywa, na kifungu kisha sema kwamba hatoshtakiwa. Kwa hivyo mali inaweza kachukuliwa, alafu inaweza ikatungiwa kanuni, na wakati huo hao watu wanaochukua na kutunga kanuni hawawezi kushtakiwa kwa kuchukua, wala hawawezi kuchukua kwa kutunga ile kanuni ya matumizi ya zile mali. Kwa hivyo unaona kabisa kwamba ni utaratibu umepangwa ambao unawezesha kabisa kuchukua mali, na mali za raia zinakuwa ziko hatarini kwa kiwango kikubwa kabisa. Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo usalama wa mali za raia ulikuwepo kabla ya sheria hii. Sheria zilizokuwepo ilikuwa haiwezekani jambo kama hilo.
Tena tuje katika mfano halisia, tupiga mfano halisia wa sehemu ya usalama wa uhai wa raia wenyewe. Je, ndani ya miaka hii 22 kuna mali za wanaotuhumiwa kwa ugaidi ambazo zimetwaliwa na kuto kupatikana tena?
Hilo si alifanyia uchunguzi mkubwa, lakini wanaoripoti kwenda kukamatwa wengi wameripoti kuchukuliwa mali zao, wameripoti kuchukuliwa zile mali zao na hazikurudishwa. Yaani wameripoti kwamba walipochukuliwa na mali zimechukuliwa, waliporipoti kwamba wamechukuliwa na mali zimechukuliwa. Lakini hili la moja kwa moja mimi nitafanya utafiti, lakini sina hakika juu ya hilo. Lakini sheria ndio inavyozungumza kwamba wana ruhusa ya kuchukua mali na wakichukua zile mali hawatashtakiwa kwa namna yote ile. Sasa mnajiuliza, yani mantiki ya sheria ni nini? Yani kulikuwa kuna tatizo gani Tanzania ambalo mpaka lipelekee kwamba tutunge sheria inamwezesha polisi kuchukua mali? Kwa sababu mahakama ndio ina uwezo wa kutoa maamuzi ya kutaifisha mali ya raia. Ni mahakama ndio itakiwa itoe maamuzi ya kutaifisha, na itoe maamuzi ya kutaifisha baada ya yule mwenye mali kupata haki ya kufikishwa mbele ya mahakama ili aweze kutetea, na yule ambaye anataka kuchukua mali naye asimame mbele ya mahakama aeleze sababu za kwa nini ile mali ichukuliwe. Baada ya hatua hizi mbili kubwa ndipo mahakama itarule. Itafika mahali atasema kwamba kwa kweli mali inatakiwa ichukuliwe. Hayo, huo ndio mfumo wa nani? Mfumo wa watu wana mfumo huru wa sheria, ndo nani?
Wala sheria.
Ndo mfumo wa haki. Tunapozungumza utawala wa haki unakuwa na sura kama hii. Kinyume chake sio utawala wa haki. Kama mambo makubwa kabisa. Na hii ni kwamba tumeshuka chini. Kama nchi ifika mahala ikawa na mihimili mikubwa. Tuna serikali, tuna bunge na tuna mahakama. Imefika mahali sasa tunachukua mamlaka ya mihimili mingine tunapeleka tena kwa polisi. Yaani ina maana polisi wana uwezo wa kutaifisha mali kwa sababu zao. Yaani kwa sababu zao wao wenyewe wanazoziona wao wenyewe, halafu wanaweza kutaifisha mali ya mtu. Na hii inakuwa ni kwa mujibu wa sheria. Sasa inawezekana pengine tulionao sasa hivi labda pengine wanatekeleza katika dhana kama hii, lakini hujui watakaokuja. Sheria ipo pale.
Lakini nilikuwa na swala moja sijui kuhusu katika mwongozo wa polisi au maanake vyombo vinavyohusika na sheria ya ugaidi. Nafahamu kwamba katika nchi nyingi kila ni idara za usalama zimeunda kinaitwa kikosi maalum cha anti-terrorist guard au wanavyokiita wenyewe squad inavyoitwa Kenya, wapi wapi wapi, kwamba je, kikosi hiki kinakuwa maalum halafu kinakuwa na PGO yake maalum? Maana inakusudia kusema kwamba labda wanapewa mafunzo maalum ya kupambana na ugaidi kwa sababu sheria ya ugaidi tayari ipo hiyo, halafu wanapewa miiko na maadili maalum ambayo yanawafanya kwamba wasiende kinyume na miiko na maadili ambayo yanakwenda kinyume sasa kwa hiyo na haki za kibinadamu na vitu kama hivyo. Au ni holela tu, sheria imeletwa halafu ikatupwa hapo parawanja, kila mtu iko hasa mpata mpataye, askari wa usalama barabarani atakuwa askari wa ugaidi, askari wa kituo cha polisi atakuwa askari wa ugaidi, askari wa mawasiliano atakuwa askari wa ugaidi, na kila mtu akawa askari wa ugaidi. Au hujui kuhusu kitu hicho?
Swali zuri sana, na of course ni kwamba limetupeleka mbele kidogo katika uchambuzi wa hii sheria, ambapo huko mbele tungekuja kuiona.
Naam.
Lakini kimsingi kwanza niseme hivi, hii sheria ya ugaidi inafanana katika mataifa yote ambayo walipelekwa sheria ya ugaidi. Kwa nini inafanana? Sheria ya ugaidi ni mswada uliotengenezwa na Marekani kwa maksudi, na lengo kubwa ni kuzishirikisha nchi zote katika vita ambavyo wao Marekani wamekuwa wanapigwa.
Naam.
Marekani sera zao za nje ni sera za ukandamizaji. Kwa hivyo wana maadui wengi kabisa. Kwa hivyo wamekuwa wanashambuliwa. Katika mbinu zao ambazo wamekuwa wanazitumia ni kuyashirikisha mataifa mengine katika vile vita vyake wao na haya mataifa mengine. Sasa moja ya mbinu waliotumia, walitengeneza mswada. Huu mswada wakawa wanaupeleka katika mataifa na wanalazimisha yale mataifa yaupitishe ule mswada kama sheria. Na nchi mbalimbali zimepokea kwa sababu ya kulazimishwa. Hapa kwetu Tanzania, wabunge walipokuwa wanajadili mswada walitamka hivyo. Walisema kabisa kwamba serikali ya Tanzania, hebu tueleze kuna nini kati yao wao na Marekani.
Na kwa nini Tanzania iingie katika vita visivyowahusu? Yaani hizi kauli nazizotamka ni kauli zilizotamka bungeni, maandishi yapo kabisa. Wabunge walihoji wakasema huu mswada umetoka Marekani na serikali ya Tanzania ieleze kuna nini kati ya Tanzania na Marekani mpaka wakachukua mswada huu. Na nakumbuka India walipitisha hiyo, wamekaa nayo miaka miwili tu wakaifuta kabisa sheria ya ugaidi, wasema kabisa ni sheria ya kinyama na haifai. Sisi hapa Tanzania tumeipitisha na tumeifanya kuwa sheria. Kwa hivyo sasa nilitaka kueleza kwa kuwa ni sheria ambayo ilitengenezwa na Wamarekani, imebeba dhana nyingi. Miongoni mwa mambo ambayo yamo kwenye ile sheria yanadhoofisha pia serikali yetu, nchi yetu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kuna maeneo ambayo vyombo vyetu vya usalama vinalazimika kutafuta taarifa za kiusalama na kuyapa mataifa makubwa wakiwemo Marekani. Ya, ipo kwenye sheria hii. Yaani vyombo vyetu vya usalama, jeshi la polisi na idara ya usalama, kuna maeneo ambayo wanatakiwa wenyewe yani waipatie vyombo vya usalama taarifa za hapa nchini zinazohusiana na yale mambo ambayo wanani ugaidi. Lakini kuna vifungu moja kwa moja unaviona vifungu hivyo vimelenga kulinda maslahi ya Marekani, yani kama sisi kushiriki kwenye yale maslahi ya Marekani. Sasa nikirudi katika swali lako lile la mafunzo, yani humu ndani, yani wao wenyewe wale haya mataifa makubwa ndio yanalazimika pia kutoa training, mafunzo yani kwa vyombo vyetu, lakini pia yanasaidia pia vile vile kufinance vile.
Fadhili.
Sasa haya mambo mawili ni mambo ya kuzingatia. Kama mambo matatu ya kuzingatia. Kama vyombo vyetu vinaweza vikapeleka taarifa za kiusalama kule, vyombo vyetu vinaweza kuwa vinapata training kutoka kule, vyombo vyetu vinaweza kuwa vinapata nani uwezeshaji kutoka kule. Waswahili wanasema kwamba yule anayemtunza mpiga zumari ndio anayechagua wimbo. Kwa hivyo utaona kabisa kwamba hivi lazima atachukua sera. Sasa sera za Marekani za kinyama.
Naam.
Haya sisi haya tunaona sisi sio mambo ya Watanzania. Haya mambo ya kuteka, kuua sio mambo ya Watanzania. Hayatokei Tanzania kabisa. Haya ni mambo ambayo unaona kabisa kwamba ni mambo ya kigeni na yanafanywa na Marekani, watu tunaona katika level kubwa kabisa. Kwa hivyo athari za mabeberu kupitia sheria kwetu sisi hapa ni kubwa sana. Na haya yalisemwa na tumelalamika moja kwa moja.
Naam.
Na nakumbuka mmoja katika watu walisema kabisa, mmoja katika watu walizungumzia sheria alikuwa ni rais alikuwepo madarakani wakati ule, Mrisho Jakaya Kikwete. Wakati mswada umepelekwa, akasema kwamba kwa sheria hii ikipita itaruhusu mataifa ya nje kuingilia mambo ya ndani.
Wakati wa Kikwete alikuwa waziri wa mambo ya nje, maana alikuwa ni Mkapa wakati unapitishwa nadhani. Mkapa Kikwete siku ya 2005 alikuwa ni Mkapa.
Alikuwa wakati wa mambo Tanzania.
Alikuwa waziri wa mambo ya nje, alikuwa anajua Kikwete sababu alikuwa waziri wa mambo ya nje, alikuwa anayajua mambo ya Naam.
Alikuwa waziri wa mambo ya nje, ndio. Yeye alisema, wote wawili, yeye na naibu yake walisema. Yeye alisema lugha aliyotumia wakati ule wa Kikwete, alisema hii sheria itawezesha mataifa ya nje kuingilia mambo ya ndani ya serikali yetu.
Sawa sawa. Naam.
Hiyo alisema.
Nasikitika Sheikh Ponda kwamba muda wetu leo huyo umemalizika, lakini napenda sana kwamba tutakapokuja kipindi kijacho tuje mahususi kabisa kuangalia muunganiko wa sheria hii na huo tunachokiita ubeberu wa Kimarekani.
Ndio. Sawa sawa.
Naam, mtazamaji wangu, basi Sheikh Ponda ndio tumemaliza hivyo na kidogo masuala katika, lakini tumemaliziana kwamba inshallah na kipindi kijacho tutakuja hapa tuzungumzie kile ambacho tutakiita athari za ubeberu wa Marekani kwenye sheria ya ugaidi nchini Tanzania, na vipi athari hizi zimekuwa na maumivu na mateso ya kimya kimya kwa watu. Naitwa Mohamed Ghassani, kwa heri, inshallah tuone hapa wiki ijayo.